Watu wametoka kule Arusha, wametoka Mererani, wamekuja hapa. Inawezekana ukafanya kabisa kazi ya dini. Unajua bwana, dini yetu sisi Moria, Moriah House of Prayer, Moria Pentecoste, tuna kanisa kule Kigamboni jipya, na unapelekwa pale Maige, unakuja hapa, ni kazi ya dini, ni diocese. Kwa hiyo diocese ya Moria Dar es Salaam umekuja, uwe na uhakika malipo yako yatalingana na malipo ya dini yako. Kama dini yako watakupa posho ya 500, ndio umelipwa tayari. Lakini kama wewe uko hapa kwa ajili ya ufalme, haleluya! Kama uko hapa kwa ajili ya Bwana wa mabwana, kama uko hapa kwa ajili ya Simba wa kabila la Yuda, kama uko hapa unajua mimi najulikana na Yesu kule mbinguni, kama uko hapa kwa maana unampenda Bwana Yesu, unaimba, unapiga keyboard, unacheza, umekuja hapa ni kwamba unamtumikia Bwana. Hapa hamjaja mtumishi wa Bwana Bukuku kujitolea, mmekuja hapa kujitoa. Haleluya! Ukija kujitolea ama ukija kufanya huduma, unajua yule ni rafiki yangu nimemsupport tu. Sikiliza nikwambie, unapoteza malipo. Na Mungu hajawahi kumrusha mtu. Yaani kazi uliyoifanya leo ya kuimba haitaandikwa kwenye checkbook ya Mungu kama hutakuwa umeifanya kwa imani. Nataka kurudia tena jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtumishi wa Mungu mchungaji, umeacha kazi yako kule Kibaha ukaja hapa, kama ulichokifanya tu ni urafiki peke yake na Pastor Kefa, lakini haujaufanya kwa imani kwamba for doing this, kwa mimi kufanya hiki ninamtia nguvu kamanda wa majeshi ya Bwana Kefa aliko kule Kaongolo, ninaenda kuungana pamoja naye, kwa ninautumikia ufalme ambao huo ufalme. Haleluya! Watu watakuona kama kadada, watashindana na wewe wakifikiri wanashindana na kasichana, kumbe wanashindana na ufalme. Jamani, nataka kusikia amina yenye afya vizuri.